Raila hatakuwa akitoka State House ya bendera moja. Raila akitoka Addis Ababa ana bendera 55 ziko hapo. Hiyo ndio neema. Neema ya mtu mlimwambia hatupangwingwi. Neema mukashonesha vitenge, mukafunga vibwebwe, tugokira tene, tugokira tene. Sasa amukeni hiyo za tene yenu. Mutaumia, mutaumia tena, hata kusomesha hamsomeshi. Mumebakisha tu risasi moja. UDA haiwezi okoa nchi. Hiyo ni nchi ya kupora na kuweka kila kitu mfukoni. Sasa maombi inakuwaga ya nini? Ni ya nini kutudanganya kila wakati, piga magoti tukupe neema uongoze nchi? Mtu ambaye amepewa neema kwa sababu Mungu ndio aliumba Raila, akampa hiyo neema. Mnamfukuza baada ya miaka miwili, Raila uko wapi? Kuja utusaidie, serikali inafilisika. Moi alifanya hivyo. Tulimtukana, baada ya miaka miwili ameenda kutafuta Raila. Kibaki hivyo hivyo. Uhuru Kenyatta hivyo hivyo. Hiyo ndio neema. Hiyo ndio neema kwamba Kenya haiwezi endelea bila huyu mtu. Na anapoingia kunatulia. Saizi angalia vile kumetulia. Gachagua aende kabisa, abebe mzigo wake. Yeye ndio aliuza nchi, yeye ndio alituletea huyu mtu, akatuambia atapanda mlima bila kuteleza, hatupangwingwi. Abebe mzigo wake, mtu asimhurumie. Akatukana familia ya Kenyatta, mbuzi zikaliwa akiweko huku, wizi ukazidi, akawa mtu ambaye anaropoka ovyo ovyo, anapembelezwa mpaka na magazeti. Jameni, tulia, abebe mzigo wake. Gachagua, pahali ulipo, kung'utwa kabisa, uwe na adabu. Siku ingine usiuze nchi. Useless. Haya, ni yule yule Peter Ngeche Mwaura kutoka pale Nakuru Pipeline. Hii ni taarifa kwenu watu wa Mount Kenya. Acheni ile attitude mnakuaga nayo kila wakati. Attitude tunaita attitude ya warthog. Attitude ya kusahau kila wakati. Attitude mtu akishaoga anawaambia ni msafi. Hiyo attitude mumezoea na imewaletea hasara kubwa sana. Mtu akishafanya makosa anarudi pale anawadanganya, mnaona ni msafi, mnamrudisha kwenye wadhifa ama nyadhifa. Nataka kuwapa ushauri kuhusu Rigathi Gachagua. Na muhesabu moja kwa moja makosa ambayo Rigathi Gachagua amefanya. Rigathi Gachagua hastahili kusamehewa na mtu yeyote wa Mount Kenya, hata Kenya mzima kwa jumla. Huyo mtu ndio alisema mlima ni wa Ruto. Akatuambia Jubilee iishe. Akaua Jubilee, chama ambacho tuliachiwa na Uhuru Kenyatta, chama ambacho kingekuwa ni cha Mount Kenya. Wakashikana na Ruto wakamaliza chama chetu cha Jubilee. Hicho chama leo ndio tungekuwa tunajivunia, ndio chama kingekuwa chetu. Leo hii ukiuliza mtu wa mlima ama Mkikuyu yoyote, chama chako ni kipi? Ana aibu ya kusema ni wa UDA na Jubilee hayupo. Kwa hivyo zaidi ya voters milioni 4 na hawajui wako chama gani. Maana chama chao cha asili waliua, hichi ambacho waliingia cha UDA ndio hicho kimeharibu nchi. Mtu wa Mount Kenya ama mtu yoyote ambaye ametokea mlima hana chama. Gachagua asipewe msamaha, Gachagua abebe msalaba wake, na kama watu watasamehewa, tuanze kusamehe ambao wako magerezani. Kama kuna msamaha, tuanze na wale wako Kamiti. Hakuna kusamehe huyu jamaa. Hebu tuanze vile huyu jamaa alitufanyia. Ya kwanza, akatuambia mtu ambaye anaweza panda mlima bila kuteleza ni Ruto peke yake. Ya pili, akatuambia hakuna haja ya BBI. BBI ni gute, wanasema na Kikuyu ni gute. BBI yetu wakakunja, wakatudanganya sisi tukiingia BBI ni dakika 2 na watakuwa wamemalizana nayo. Hao watu ambao waliunga mkono Gachagua, nyote mlifanya makosa. Kumbuka ya kwamba huyu huyu ndio alitukana familia ya Kenyatta.
Akatuambia mashamba yote ya Mau Mau iko na familia ya Kenyatta. Huyu huyu bila aibu akatuambia familia ya Kenyatta ndio iliua JM. Hayo ndio makosa mnataka tusamehe huyu jamaa. Kitu cha kwanza tunampeleka mahakamani. Alisema yeye huongea ukweli, na sasa ule ukweli anao kwamba familia ya Kenyatta ndio ina mashamba na yeye ni mtu wa ukweli, asimame na atoe ushahidi kabisa. Ya pili, yeye ni mtu wa kuongea ukweli, na alisema kabisa ya kwamba JM aliuawa na familia ya Kenyatta. Tunamhitaji kotini aje afafanue jinsi familia ya Kenyatta iliua JM. Haya mambo yote Gachagua umekuwa ukichanganya watu. Ukatuambia Kamau, Kamau Ruto ukamuita Kamau. Ukamwambia huyu Kamau ambaye alisoma bila viatu, huyu aliuza kuku, huyu ni masikini, hajakula Cerelac kama Uhuru, huyu ndio ataongoza mlima. Leo hii angalia uongozi wa mlima, hata we mwenyewe saizi unalilia choo cha wanawake. Huyo mtu ulituletea wewe mwenyewe, ukatukana ule wetu. Kwa hivyo naomba watu wa Mount Kenya msiwe na msamaha na Rigathi Gachagua. Mtu abebe mzigo wake. Kenya mzima kwa jumla watu wanateseka kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Kama Rigathi Gachagua hangepeleka kura za wa Kikuyu, Ruto hangepata nafasi ya kuja kupora nchi. Saizi nchi imeporwa, imeisha yote. Na wakati Ruto alikuwa anatuambia huyu ni mtoto wa masikini, yeye ni wa mihogo, yeye ni wa ngwashe, yeye hajakula Cerelac. Sisi tulifikiri ni ukweli ya kwamba mtu ambaye amekula mihogo ni mtu ambaye anaweza angalia masikini. Angalia masikini vile saizi wanateseka. Shule ndio hiyo. Mtu masikini hawezi somesha saizi. Kila kitu bei iko juu. Maisha ni magumu. Na huyu ndio mlituambia alikuwa anauza kuku. Huyu ndio mlituambia hajaivaa kiatu akiwa shule. Huyu mtu anapora nchi hivyo. Huyu mtu anaongea kuongea vibaya. Jameni, Gachagua asisamehewe kabisa. Wacha abebe mzigo wake, arudi kwao Mathira, akae miaka kama 5, ili mtu mwingine ambaye atasimama kupigania wadhifa wote kwa kutoka Mount Kenya akuwe na adabu. Mjue ya kwamba mkidanganya kitawarudia nyinyi wenyewe. Apewe adhabu yake. Yale makesi yote ambayo waliimaliza kisiasa ili aweze kuwa pale kisiasa, yote yarudishwe, apelekwe kotini. Ye ndio aliuza nchi, ye ndio mbaya, na ye ndio anafanya Mkenya wote pale alipo ateseke. Kumbuka ya kwamba hawa hawa wakiwa wawili walianza makanisani, na walipokuwa wanaenda kanisani walitafuta neema. Hebu niwaambieni viongozi kutoka leo, hizi neema mnaendaga kutafuta kanisani, neema ya kupimiwa kama miwa, una shilingi ngapi nikukatie? Neema ya kupimiwa kama njugu karanga, una shilingi ngapi nikupimie neema? Hizo neema ndio zinakula nchi. Nyinyi wachungaji, nyinyi viongozi wa kanisa pia mumehusika sana na kutuletea hii shida, maana mlikuwa mnauza neema. Mtu ambaye amepata neema ya ukweli kutoka juu mbinguni ni Raila Amolo Oginga Odinga. Na ninaomba Mungu, kama huo unapeana neema, hata mimi unipe neema ya Raila. Muna mtukana leo, muna muita mwizi, hamupangwingwi, ni mchawi, ni kitendawili, atarudi Bondo. Bondo ni Addis Ababa. Saizi anaenda kuongoza Afrika mzima. CEO wa Afrika mzima, hiyo ndio Bondo. Hiyo ndio neema ya ukweli, neema ya Mungu aliyemuumba. Sisi tunamkataa, Mungu aliyemuumba anamchukua. Hakuna kiongozi yote Kenya hii ashaiwekelea kitu ambacho tunajivunia kama Raila. Hii serikali ya UDA imeleta kile chote ambacho kilikuwa kimevunwa na Mwai Kibaki, Raila na Uhuru Kenyatta. Wamemaliza kila kitu. Leo mnataka Rigathi arudi. Rigathi mpaka choo hawezi onyeshana choo chochote amejenga. Hata kioski ya mama hana. Miaka miwili imeenda. Ati tumuongezee muda. Mnamuongezea muda gani? Aozee huko. Mtu aliuza nchi.
Mimi nawaomba mjue ya kwamba huu sio wakati wa kusamehe mtu ambaye anafanya makosa. Tuwe kama Wachina, tuwe kama watu wa kutoka Asia. Ukifanya makosa, kula kamba uwawe. Lakini sasa sisi tunaishigi zile siasa za ngiri, warthog attitude. Unakimbizwa na chui, unakimbizwa na umbwa mwitu, kidogo umesahau, umeanza kula kula nyasi hapo. Huo kusahau muache, kwa sababu kama hatungesahau ya kwamba Ruto vile alitufanyia maovu yake kutoka 1992 wakati wa Youth for KANU, wakati huo wote wa siasa 2007 vile watu walifurushwa, tungekuwa sisi sio warthog, tungekumbuka hayo, hatungempa nafasi. Lakini hayo yote tulisahau, na saizi tunataka kurudia hayo. Mnatudanganya ati historia haina maana, ili msitajiwe yale mambo mumefanya. Hii serikali ni ile ilipinga mpaka ugatuzi, mkaiweka hapo. Hii ni serikali ambayo ilipinga mambo mpaka ya katiba mpya, ndio mnataka iendelee. Katiba mpya ni kama mtoto. Hii katiba mpya ya 2013 ni katiba ambayo ilihitaji mama mzazi aliyeizaa, si katiba ya kumpa mtu mwingine. Ni katiba ambayo ilihitaji aliyezaa alee huyo mtoto ambaye ni Raila Amolo Odinga. Itakuwaje mzazi anazaa mtoto halafu mnampa mama wa kambo, mama ambaye hataki mtoto, ndio mnamwambia tulele alee mtoto? Mnamnyima. Raila anakuja anawaomba, anawaambia nipeni hii nafasi niongoze hii nchi. Mimi ndio nimewaletea katiba mpya, mimi ndio nimewaletea uhuru wa kuandamana, mimi ndio nimewaletea vyama vingi. Lakini ikifika nataka munipe uongozi, mnaniambia hiyo haiwezekani. Kidogo mumechagua waizi. Kenya imejaa waizi kutoka kwa rais mpaka huku chini. Saa hizi mpaka mtu wa Mount Kenya, Raila ni opposition atusaidie. Huo ujinga muache. Raila hakuzaliwa ama ODM si ya opposition. Kumbuka ya kwamba katika katiba hakuna opposition. Lakini mnasema oi, saa hizi uchumi, Raila yuko wapi? Raila, shauri yenu, Raila ameenda Addis Ababa. Addis Ababa mlisema ni Bondo. Atakuwa rais wa nchi 55. Hayo mambo yenu ya kujitupa, mnachagua waizi, baadaye Raila tusaidie, Raila usiende, tunaomba Raila asifaulu, tunaomba Raila asifaulu kwenda Addis Ababa. Ili afanye nini? Kuleni kile mlichochagua, endeleeni na waizi wenu. Raila ana familia yake ameajiliwa. Raila angetaka legacy kwamba aliongoza Afrika mzima, watoto wake wangetaka kuishi maisha mazuri. Raila hatakuwa akitoka State House ya bendera moja. Raila akitoka Addis Ababa ana bendera 55 ziko hapo. Hiyo ndio neema. Neema ya mtu mlimwambia hatubangwingwi. Neema mukashonesha vitenge, mukafunga vibwebwe, tugokira tene, tugokira tene. Sasa amukeni hiyo za tene yenu. Mutaumia, mutaumia tena, hata kusomesha hamsomeshi. Mumebakisha tu risasi moja. Wale watu ambao walichaguliwa juzi wa ODM, hao ndio wataokoa hii nchi. Na nimewaambia UDA haiwezi okoa nchi. Hiyo ni nchi ya kupora na kuweka kila kitu mfukoni. Wale ambao mtaomba saa hizi Mungu awajalie ni mtu kama Badi na wale ambao wameshikilia kawi, hao ndio wataokoa hii nchi. Wafanye hesabu mzuri, warudishie wananchi hela zao. Lakini mtu yote ambaye aliingia kisiasa, waziri kisiasa, hao ni waporaji. Na ninawaambia tena, wachungaji na wanaoongoza makanisani, hebu nifafanulieni neema ni nini? Kwa sababu hao viongozi wote wako katika hii nchi walikuja huko makanisani, wakapiga magoti, mukawekelea mikono, mukazunguka hii nchi yote eti ni kuombea nchi. Saa hizi ndio nchi iko na shida nyingi hata kuliko zamani. Mvua ikija inaua, njaa ikija inaua, kila siku Gen Z wakitokea wanauawa. Magonjwa saa hizi magonjwa ni mengi. Sasa maombi inakuwaga ya nini? Ni ya nini kutudanganya kila wakati, piga magoti tukupe neema uongoze nchi?
Mtu ambaye amepewa neema kwa sababu Mungu ndio aliumba Raila, akampa hiyo neema. Mnamfukuza baada ya miaka miwili, Raila uko wapi? Kuja utusaidie, serikali inafilisika. Moi alifanya hivyo, tulimtukana, baada ya miaka miwili ameenda kutafuta Raila. Kibaki hivyo hivyo, Uhuru Kenyatta hivyo hivyo. Hiyo ndio neema, hiyo ndio neema kwamba Kenya haiwezi endelea bila huyu mtu, na anapoingia kunatulia. Saizi angalia vile kumetulia, watu wametulia vizuri. Akina Badi sasa tuwape nafasi, kwa sababu tuna imani nao wataongoza, watafanya hesabu vizuri, na wamesema kinaganaga kwamba iwapo hatapewa nafasi wanaiachia. Hao watu watatuokolea, na wale ambao hawana imani nawaambia muangalie kutoka wiki ijayo na mwezi ujao, mtaona matingatinga ya barabara, mtaona tofauti. Hizi pesa mnasikia za hasra zitakuwa refurbished, tutaanza kuzifurahia. Wacha vile zilitolewa kisiasa. Ni kwa sababu hao watu ni watu ambao waliingia wakiwa na upendo. Kumbuka ya kwamba ni watu ambao Raila aliambia Ruto, shika, kaa na hawa wakutengenezee nchi. Na wakumbusha tena watu wa Mount Kenya na Kenya kwa jumla, sisi tuwache mambo ya kusahau sahau, mambo ya kusahau, mambo ya kukaa kama ngiri. Nimerudia tena, muache Gachagua aende kabisa, abebe mzigo wake. Yeye ndio aliuza nchi, yeye ndio alituletea huyo mtu, akatuambia atapanda mlima bila kuteleza, hatupangwingwi. Abebe mzigo wake, mtu asimhurumie. Akatukana familia ya Kenyatta, mbuzi zikaliwa akiweko huku, wizi ukazidi, akawa mtu ambaye anaropoka ovyo ovyo, anapembelezwa mpaka na magazeti. Jameni, tulia, abebe mzigo wake. Raila ndio ana neema ya Mungu, lakini tumemkataa. Tunachukua wale ambao wanaomba neema ya kipimo. Neema ya shilingi ngapi? Una shilingi ngapi nikupimie neema? Anaingia kanisa, nina milioni 2. Neema ya milioni 2 shika, unakatiwa kama miwa. Hiyo ndio neema ya milioni 2. Toka. Anaenda kwingine, una neema ya shilingi ngapi? Nina neema ya milioni 3. Anapimiwa kama karanga. Hii ndio neema ya 300. Wewe toka. Hizo neema za kununua, alafu mnampa mtu inchi. Poleni sana. Neema ya mtu ambaye yuko kila tukihitaji tunakiona kabisa mezani ni Raila Amolo Odinga. Huyo ndio ana neema ya Mungu. Na kama sio neema, hata mimi nalilia Mungu, kama kuna mtu ambaye ana neema ningependa unipe, ni Raila Amolo Odinga. Mnamtukana mtu, mnamuita mchawi, mnamuita nini, baadaye ndio huyo anafanikiwa. Mnamtukana, mnamtukana, baadaye mnamuita, jameni, kuja tugawane serikali. Sasa Gachagua, pahali ulipo, kung'utwa kabisa, uwe na adabu. Siku ingine usiuze nchi. Useless.